Tuzungumziwe na Roho wa Mungu, ili hata tutakapokuwa tunashiriki mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tutakuwa tumefanya uamuzi. Nini hicho ambacho unataka kushiriki nacho katika mateso ya Bwana, katika kifo cha Bwana na katika ufufuko wa Bwana? Aliteseka juu yetu. Wewe na mimi tunajituma tuteseke juu ya nini? Vita zetu hii dunia hazitatusaidia. By the way, hata ninawaambia kwamba kama utajiri ungekuwa unafanya watu wasife, Kenyatta angekufa. Alikuwa anasimamia nchi. Angehitaji shamba Muthurwa, angepata. Angehitaji shamba Moi, Dabi, bado angefanya nini? Angepata. Nchi ni kama yake. Ni kusema tu nimeona ekari 12,000, hizo zote mgeuze mweke kwa jina langu. Who will question? And you are the CEO of this country. But even with all the riches, when death beckons, you cannot be able to avoid death at a single time. And that is why all of us should be able to choose the best. Na tunapochagua hilo lililo njema ni kutambua Masiha ni nani huyu ambaye tunapaswa kumkaribisha katika maisha yetu. Mtakatifu Agostino bado akasema kwamba every saint has a past and every sinner has a future. That sinner is you and me, given a moment to mold our future, and we are going to mold our future the moment we continue participating and partaking the body and blood of Christ in the right manner. Sakramenti ya maungamo ipo. Utapata Mkatoliki anamaliza karibu miaka 10 haendi maungamo, lakini anapokea kila Jumapili. Tulikuja hapa hata sisi tukapewa nafasi ya kwenda kuungama. Ndugu zangu, hakuna aliye mwadilifu, nikiwa mmoja wenu. I'm not a saint. I'm struggling to become a saint. You are not a saint. You are struggling to become a saint. And therefore each and every day ni wakati wa kuweza kujitayarisha ili tuweze kumtambua Masiha ambaye amekuja ili aweze kuwa miongoni mwetu. Na kama tulivyoambiwa na Jose Maria Escriva ya kwamba kila tunapopokea mwili wa Yesu tunakuwa kama yeye. Meaning, ukipokea mwili wa Yesu unapotembea watu wanapaswa kusalimia habari ya Yesu. Lakini wengi hatuwezi salimiwa. Tuwezi, unajua utakuwa umejua I'm making a brand in this, kuita huyu Yesu. Hamjambo tena. Mungu ni mwema. Mimi nawatakia mema. Ng'ang'ana, wacha hata mimi ning'ang'ane. Haya maisha ni kusaidiana na kuombeana. Hakuna aliyefika. Tutajua tukifika kwenye utepe. There are guys that we can write off, but we find them in heaven. Remember the three surprises that we shall get in heaven. Kuna watu ambao tunafikiria kwamba Mwangi na Munyaka kwa sababu ni mapadri wanatuongoza kwenye misa, hao tayari washafika. Ni uongo. Hawajafika, wanang'ang'ana. Tunang'ang'ana katika haya maisha. Every day we renew our commitment with God. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuna watu ambao tutakuwa tunatarajia kwamba ndio wamefika mbinguni, lakini tunapofika kule unauliza Cyrus ako wapi? Na nyimbo ndiye alikuwa anatoa kanisani na kuweka key na time signature kule ndani ya kanisa, unakuta hayuko. Lakini sio wewe tafadhali, Cyrus ni wengi. Unakuta hawako. Kitambaa cha CWA hatukutoa kwa kichwa kuonyesha kwamba ndio tumekolea na tulitaka kila mtu ajue ya kwamba mimi ni mwana CWA wa Cathedral Christ the King. Lakini unakuuliza, si alikuja kitambo? Hayuko hapa, hayuko, ashahama. Ndugu zangu, the third surprise tunaambiwa kwamba ni wale watu ambao tulidhani hawako. Ni wewe na mimi tulio Kosa kujipata hiyo nafasi ya kwamba tunaweza tukafika kwa Mungu. Surprisingly, tunaambiwa kwamba karibu mwanangu, kwa sababu uliyoyatenda yalinigusa na yakanifurahisha. So we shall be surprised ya kwamba tunakaribishwa mbinguni licha ya kwamba hatukujihesabu kati ya wale ambao watafaulu kuingia mbinguni. We better be surprised ya kwamba tunaambiwa karibuni kuliko tuanze kujiandikisha sasa tukisema kwamba tayari sisi tushaingia. Kupokea Ekaristi sio kuingia mbinguni, kubatizwa sio kuingia mbinguni, ni katika kuendelea kujitakasa siku kwa siku. Huko ndiko kutakako tusaidia ili tuendelee kudumu katika neema za Mungu. Na Yesu alijua kwamba sakramenti ya maungamo na mpako wa wagonjwa ni za maana sana. Sometimes unapoitiwa mgonjwa na unaenda unahudumia yule mgonjwa, unampa sakramenti ya mpako wa wagonjwa, halafu baadaye anakufa, unasema kwamba huyu ashaingia. Wengi wetu hatutapata hiyo nafasi. Unaweza paka watu, lakini wewe ukose kupakwa. Tushapata padri alipata accident akakufa, amepakwa mafuta na mtu. Hamjambo? Kwa hivyo unaweza paka wengine, lakini ujipate ya kwamba wewe hakuna mtu ambaye atakupaka. Hata wewe na mimi tusiendelee kutegemea eti tunangojea wakati ambapo tutakuwa hali mahututi, nitieni padri. Nina neno la mwisho la kumwambia, naomba nipake mafuta. Pakwa sasa, tayarisha moyo wako sasa, because the business we have is to save our souls, and saving our souls means we have to live upright. Live upright. Let me live upright so that even if he knocks today, tutasema kwamba niko Bwana na niko tayari, kama unanihitaji twende pamoja, tukutane mbinguni.